Historia ya neno shikamoo na marahaba. Karibu mpendwa katika chaneli yako ipendwa ya Kingmaja TV. Karibu tuangazie historia ya neno shikamoo na marahaba. Bonyeza alama nyekundu kwa ajili ya kusubscribe channel hii ili mtu wa kwanza kupata makala zetu mpya zote tunazoachia katika chaneli yako ipendwa hiyo ya Kingmaja TV. Ukweli ni kwamba kuna idadi kubwa ya watu hutumia neno shikamoo kama sehemu ya kuonesha heshima au salamu kwa mtu aliyekuzidi umri, lakini jambo la msingi hapa ni kuelewa maana na historia ya neno shikamoo na marahaba. Na wengi tunafahamu kuwa kila jambo lina mwanzo wake na sababu zake pamoja na historia yake. Ifahamike kuwa kabla ya miaka ya 600 BK Wabantu walikuwa tayari walishafika Afrika Mashariki ama East Africa. Kuna watu wanaamini kuwa wakazi wa kwanza walioleta maendeleo Afrika Mashariki ni Waarabu walioitwa Washirazi, lakini sio. Ukweli ni kwamba Wabantu walikuwa watu wa kwanza kuishi hapa na hata wageni waliofika walikiri swala hilo. Kwa kuwa Wabantu walipata kuishi hapo, walikuwa na mitindo ya maisha, walikuwa wakiheshimiana sana. Kikubwa zaidi, Wabantu walikuwa na salamu zao. Kwa mfano, Wazaramo walikuwa na salamu yao kama ifuatavyo: aliyekuwa akimwamkia alinyoosha mikono mbele na kusema Simba mwene, na aliyekuwa akiamkiwa huitikia utwaa, na kila mtu alikuwa akifurahia salamu hiyo, na ilikuwa ni nzuri zaidi kuitamka mdomoni. Lakini mambo yalikuja kubadilika pale walipokuja Waarabu na Washirazi kuanzisha biashara ya utumwa, na hapo tukapata makundi mawili, yaani mtumwa na bwana. Mtumwa alitakiwa kumsalimia bwana na shika miguu, yaani maana kwamba nashika miguu, na kila mtumwa alitakiwa kuitambua salamu hii. Lengo la salamu hii ilikuwa ni kutenganisha kati ya mtumwa na bwana. Kuanzia miaka ya 600 mpaka 1700 salamu hii ilikuwa ikitumika maeneo ya pwani tu, na kuanzia miaka 1700 mwishoni na 1800 mwanzoni Waarabu walianza kuingia ndani ya Afrika Mashariki ama East Africa, na kila walipofika salamu hii waliitumia, na baadhi ya wachifu walipenda salamu hii na kujikuta kukiwepo matamshi tofauti juu ya salamu hiyo. Na kwa wakati wote huo salamu hii ilikuwa ni nashika miguu na sio shikamoo kama ilivyo hii leo. Na kutokana na watu tofauti kuitumia salamu hii, wapo waliotamka shikamoo kama neno moja, na mpaka miaka 1930 kipindi Kiswahili kinafanya usanifishwaji, ndipo tukapata neno shikamoo. Na kuhusu neno marhaba, lina maana ya asante. Neno hili huitikiwa yule aliyeamkiwa, yaani bwana, ambaye miguu yake imeshikwa na mtumwa. Na mpaka sasa salamu hii hutumiwa na Watanzania wengi licha ya kuwa na salamu zao za kikabila. Na ni ukweli kwamba neno hili hata tafsiri ya Kiingereza halipo na halina maana yoyote, yaani hatuna msamiati wa neno shikamoo kwenye lugha ya Kiingereza. Hii ndio historia fupi ya neno shikamoo na marahaba. Kwa makala bora zaidi, endelea kusubscribe channel hii na kushare na comment katika channel yako hii. Asante.